Inna lillahi min 'abdin tusib. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, ma min 'abdin tusibuhu musibatun fayaqulu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khayran minha, illa ajarahu Allahu fi musibatihi wa akhlafa lahu khayran. Rawahu Muslim. Anasema qala an-nabiy, hadithi yake ni hadithi ya Ummu Salama. Hadithi yake hiyo hadith ni hadithi ya Ummu Salama, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anha. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min 'abdin, na katika riwaya imekuja ma min muslimin, ma min 'abdin, hakuna mja yeyote, awe wa kike awe wa kiume. Kwenye riwaya imekuja ma min muslimin, hakuna muislamu yeyote, tusibuhu musibatun, atakayepatwa na msiba, atakayepatwa na msiba, ya imma kufiwa, amefiwa na kaka yake, amefiwa na mwanawe, au amefiwa na baba yake, au kapatwa na janga katika mali na mengineyo. Hakuna mja yoyote atakayepatwa na msiba wowote ule, uwe ni msiba mkubwa au uwe ni msiba mdogo. Almuhim, ametokezewa na jambo lisilokuwa zuri katika nafsi yake au katika familia yake na watu wake au katika mali zake na mengineyo. Fayaqulu, akasema. Kwenye riwaya fayaqulu ma amarahu Allah, akasema yale aliyoamrishwa na Allah. Kwenye riwaya nyingine imetaja hivyo, fayaqulu ma amarahu Allah, akasema yale aliyoamrishwa na Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi, hakika sisi, hakika sisi dhati zetu, sisi kwa dhati zetu, hakika sisi na vyote vinavyonasibishwa nasi. Inna, hakika sisi, kwa maana dhati zetu sisi, na kadhalika jamia ma yunsabu ilaina, vyote vinavyonasibiwa na sisi, vinavyonasibishwa nasi, hii nyumba yangu au yetu, gari hili letu, shamba hili letu, sisi wenyewe kwa dhati zetu na vyote vinavyonasibishwa nasi, lillahi, vyote hivyo ni vya Allah, mulkan wa khalqan, kwa maana yeye ndiye anayetumiliki na yeye ndiye muumba wetu.
Atakichukua katika sisi, ima kwenye dhati zetu au kwenye vile vinavyonasibishwa nasi, atavichukua avitakavyo na ataendelea kuvipa muda avitakavyo. Inna lillahi, tunaelewana vizuri hapo ha? Wa inna ilayhi raji'una, na hakika sisi na vyote vinavyonasibishwa nasi kwake yeye huyo Allah, raji'una, ni wenye kurejea. Kwa hiyo mtu anatakiwa anapopatwa na msiba wowote, kama tulivyotaja mwanzo, aseme haya maneno, ayatamke haya, na kauli yake hii anapoitamka inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inatakikana iambatane na subra na kutokufanya au kusema yasiyo na maana yanayokiuka subra. Unayasema haya maneno na unayatamka kwa msiba uliokusibu, na unaituliza nafsi yako wakati unatamka maneno haya, na unauthibitisha moyo wako uwe na thabati kipindi unatamka haya maneno. Na hili ni miongoni mwa yale ambayo msiba kwako unauona, yani unahafifika, unakuwa ni hafifu, yani hupunguza sehemu ya hamaki kwa yale yaliyokusibu katika masaibu. Alafu unaendelea, Allahumma ajurni fi musibati, Allahumma ajurni, ewe Allah nipe ujira na malipo na thawabu, fi musibati, katika msiba wangu huu. Gari yangu imeungua moto, kwa hiyo unasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati, ewe Mola wangu wa haki nipe ujira, kwa maana nipe malipo na thawabu, fi musibati, katika huu msiba wangu, yani ulionikumba na ulionipata. Kama ni mtoto wako amefariki, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati, au chochote ambacho kimekupata katika masaibu. Tulisema ima umefiwa na kaka yako, baba yako, mwanao, umetokezewa na uharibifu wa mali, yote haya ni katika masaibu yanayowasibu watu. Allahumma ajurni fi musibati, ewe Allah nipe ujira, malipo na thawabu, fi musibati. Fi itakuwa na maana ya sababia, bisababi musibati, kwa sababu ya msiba wangu huu nilioupata. Wa akhlif li khairan minha, na nipe badali mimi ya bora kuliko hiki au kuliko msiba huu, kuliko hiki kilichoniondokea, nipe badali nyingine ya khairi kushinda hiki kilichonitoka. Kama ni gari, manake unamuomba akupe nyingine bora zaidi kuliko ile, ila kuna ambavyo huwezi kuomba badali. Mfano, kama umeondokewa na baba, huwezi kuomba badali, kama ni baba mwingine bora zaidi. Baba yako ndio yule aliyekuzaa, hakuna mwingine zaidi yake.
Kama ni mama ndio amekuondoka, hakuna badali ya mama mwingine ambaye atakuja kukuzaa tena bora kuliko yule aliondoka. La, vingine vinawezekana, mke ukapata mke bora zaidi ya yule aliyekufa, au kama ni mume, yani mke kaondokewa na mume akapata mume bora zaidi kuliko yule aliyekufa. Kama ni watoto, kweli anaweza kupata watoto wazuri zaidi, watiifu, wana adabu, wana heshima na taadhima kuliko yule aliyeondoka. Wengine wakasema hii bado inafanya kazi hata kama umefiwa na baba, umefiwa na mama. Wa akhlif li khairan minha, unamwomba Allah akupe badali ya khairi zaidi ya alichokiondosha. Kwa nini? Kwa sababu kwa atakaofanya subra kuna vitu Allah amevitaja kwamba atawapa ambavyo ni bora kuliko wazazi wawili. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ilipokuja ile aya wabashiri sabirin, wape bishara njema watakaokuwa na subira. Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao wanapopatwa na misiba husema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ulaika, watu hao wenye sifa hizo za subra hiyo iliyotajwa, kwa maana wamepatwa na msiba, hawakujipiga na viwambaza, hawakujipiga makofi, hawakurarua nguo zao, hawakuacha kula eti kisa wana msiba, hawakuacha magodoro yao eti kisa wamefiwa, kwa watakawaoneshe kwamba wana msiba, wanalala chini kwenye majamvi na vitu kama hivyo. Kusibiwa hakuharamishi kulala kwenye godoro lako na kitanda chako na neti ukajishushia. Tumeelewana? Kuwa na subra kwa hali ambayo imekupata, ukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hao wenye sifa hizo, alaihim salawatun min rabbihim, watapata swala zitokazo kwa Mola wao. Swala itokayo kwa Mola wako na baba yako, kipi ni bora wewe upewe? Tumeelewana vizuri hapa? Ndipo pale wakasema baadhi ya ahlul ilm kwamba wakhlif li khairan minha, nipe badali ya chengine bora kuliko hichi ambacho kimenitoka. Hiki kilichonitoka ni sababu ya mimi kupata malipo. Ndio maana unasema Allahumma jurni fi musibati, ewe Allah nipe malipo na ujira kwenye huu msiba wangu. Kheri pia hicho, na nipe badali ya kheri zaidi ya hiki, ikiwemo nini? Kupata swala za Mola wako. Ulaika alaihim salawatun, na akazitaja salawatun kwa wingi, na akazitaja salawatun kwa nakira, ili ziingie salawatun duniani, salawatun kwenye maisha ya barzakh, kwenye kaburi, salawatun siku ya kiyama. Watapata salawatun min rabbihim, kwa maana sifa njema Allah atawataja kwa uzuri wa rahma, na watapata rahma, kwa maana rahmatun adhima, rahma nyingi kabisa. Allah anakumiminia rahma duniani, rahma kwenye kaburi, rahma siku ya kiyama. Na miongoni mwa rahma anazokumiminia Allah ni yeye kukuafikisha wewe kuwa na subra kwa mtihani uliokusibu, ili upate malipo makubwa. Wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio walioongoka njia. Kwa hiyo Allah anakuongoza njia. Haya yote ni bora, hawakhtalifiani Waislamu wawili. Swala za Allah, rehma za Allah, kuongozwa na Allah bora kuliko baba na mama. Tumefahamiana vizuri hapa? Haina maana kwamba baba hana bora Au mama hana ubora. Haina maana hiyo. Zimekuja nususi ikionyesha fadhila zao. Wana fadhila, hasa mama ana fadhila za juu kuliko baba kwa yale aliyozungumza Allah kwenye Qur'an. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, tangu kumbeba tumboni mwake huyu mtoto mpaka kumwachisha kunyonya miezi 30. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, miezi 30 kapambana nayo mama, anahangaika nayo, hali kizuri, anakula udongo, anakula mkaa, mara kala katapika, mara fanya kadha, mara umwena huku, mara umwena kule. Kwa hiyo ana nafasi ya juu kabisa kuliko baba. Ndio maana alipokuja yule sahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ni nani katika watu anaye haki zaidi mimi kumfanyia wema na ihsani? Nani katika watu? Akamwambia ni mama yako huyo. Mtume akasema ni mama yako. Akauliza tena, baada ya yeye ni nani? Mtume akasema tena mama yako tena kwa mara ya pili. Kisha nani? Akamwambia mama yako tena kwa mara ya tatu. Kisha nani? Akamwambia kisha baba yako. Baba akatajwa baada mara tatu za mama, na baba akatajwa mara moja tu. Haina maana kwamba baba wadharauliwe, sababu wao ndio wanatulisha, wao ndio wanatuvisha, lakini kidaraja mama ni zaidi. Nani kama mama? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa ajarahu Allahu fi musibatihi, isipokuwa Allah atamlipa tu huyo mtu aliyesema haya, fi musibatihi, katika msiba wake huo atamlipa tu, fi musibatihi ay bisababi musibatihi, atamlipa kwa sababu ya msiba wake huo na kwa sababu ya yeye kufanya au kusema alichoelekezwa, kwamba alipopatwa na msiba akasema inna lillahi. Na hapa tuwe makini, wengi wetu hata baadhi ya Waislamu wakitamka inna lillahi utasikia maajabu, kama vile manaswara wanavyotamka inna lillahi. Asema mwingine anasema inna lillahi wa inna ilahi raji'un. Ushasikia maneno haya, inna lillahi wa inna ilahi raji'un? Kosa. Hii ni aya. Inna unaivuta hiyo inna lillahi, alafu wa inna ilaihi, so wa inna ilahi wa inna ilaihi raji'un. Wengi wanajitamkia ovyo ovyo tu. Anasema illa ajarahu Allah fi musibatihi, isipokuwa Allah atampa malipo kwa msiba wake huo, wa akhlafa lahu khaira, na atampa badali ya khairi. Rawahu Muslim, hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim Ibn al-Hajjaj. Ummu Salama mpokezi wa hii hadithi alipoitamka hii hadithi akatupa habari kwamba yeye alipofiwa na mume wake Abu Salama ambaye ni Abdullah ibn Abdul Asadi al-Makhzumi radhiyallahu anhu, alipofiwa na mume wake huyu Abdullah ibn Abdul Asadi al-Makhzumi, inaashiria kana kwamba akakumbuka wasia wa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kwamba mtu akipata msiba aseme inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, alafu aseme Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Akasema ya ima kwenye nafsi yake Au kwa ulimi wake kwa kustaajabu. Ayul muslimina khairun min Abi Salama, na ni Muislamu yupi ambaye ni bora zaidi kuliko mume wangu Abu Salama? Kwa sababu katika dua wa akhlif li khairan minha, nipe badali ya khairi zaidi kuliko hicho kilichonitoka katika msiba wangu huu. Sasa akawa anajiuliza, apewe badali ya khairi nyingine, nani mbora zaidi akamshinda mume wangu Abu Salama? Ayul muslimina khairun min Abi Salama. Amesema haya hakuwa amemuingiza kwenye suali lake hili mtume wa Allah, kwa maana kwamba akawa anamaanisha mpaka mtume hana ubora kuliko Abu Salama. Yeye mtume alimweka kando, lakini nani kaka Waislamu waliobaki ambaye atakuwa ni mbora kuliko Abu Salama? Na amesema haya hakuwa anadhana kwamba itatokea siku yeye atakuja kuolewa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akataja sababu ya yeye kuyasema haya maneno kwamba mume wake alikuwa ni mtu bora. Akasema awwalu baitin hajara ila rasulillah, Abu Salama na nyumba yake, kwa maana na watu wa nyumbani kwake, ndiye wa mwanzo aliyehama kuelekea kwa mtume wa Allah kwa kufanya hijra. Abu Salama aliwahi kufanya hijra kutoka Habasha, kutoka Makka kuelekea Habasha kabla ya hijra yake kuelekea Madina kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hijra ya Habasha alikwenda na hijra ya Madina alikwenda, na yeye ndiye nyumba ya kwanza kuelekea kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nauliza, nani ambaye atakuwa ni bora kwa hawa Waislamu akamshinda Abu Salama ambaye ndiye wa kwanza kuhama kuelekea kwa mtume sallallahu alaihi wasallam? Na hijra ni hijra, hijra ina malipo makubwa. Mtume anasema laula alhijratu lakuntum ra'an min al-ansari, kama siyo hijra na malipo ya hijra yaliyowekwa na Allah kwa muhajirina, mimi ningekuwa mmoja wa maansar, jinsi ninavyowapenda maansar. Lakini hijra, kuhama kwenye darul kufri ila dari lislami na malipo yaliyowekwa na Allah, lau kama si hijra mimi ningekuwa ni muansar. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanakujulisha fadhila za hijra. Na kwenye Qur'an Allah anasema waman yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muraghaman kathiran wasa'a waman yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi, na yeyote atakayetoka nyumbani kwake akiwa amefanya hijra kuelekea kwa Allah na mtume wake, thumma yudrikuhu almaut, kisha akapatwa na umauti, faqad waqa'a ajruhu ala Allah, basi tayari malipo yake yameshatukia kwa Allah, yapo yamewekwa. Wa kana Allahu ghafuran rahima, aya ya 100 ya sura An-Nisa. Na akasema tena subhanahu wa ta'ala akitaja fadhila za hijra katika sura An-Nahl aya 41, anasema walladhina hajaru fillahi min ba'di ma dhulimu lanubawwi'annahum fid dunya hasana wala ajru al-akhirati akbar law kanu ya'lamun. Na wale ambao wamefanya hijra kwa ajili ya Allah baada ya kuwa wamedhulumiwa, lanubawwi'annahum fid dunya hasana, kwa hakika tutawaandalia makazi mazuri hapa duniani. Wala ajrul akhirati akbar, na malipo ya akhira yatakuwa ni makubwa zaidi. Lau kanu ya'lamun, lau wangelikuwa wanajua. 41 ya sura An-Nahl. Na Aya nyingine na hadithi nyingine tele zikitaja fadhila za hijra. Sasa ni nani katika Waislamu atakuwa ni bora kuliko Abu Salama? Yeye na nyumba yake ndio watu wa mwanzo waliofanya hijra kuelekea kwa Mtume wa Allah. Haya maneno alikuwa akijiuliza Ummu Salama, ima kwenye nafsi yake au alikuwa akiyatamka kwa kustaajabu, lakini hakuwa na budi kutamka yale aliyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema thumma inni qultuha, kisha hakika mimi nikayasema yale maneno. Akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Kisha akatupa habari Ummu Salama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama akamposa, akamtumia sahaba mshenga wake alikuwa ni Hatib ibn Abi Balta'a. Anasema arsala ilayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Hatiba ibn Abi Balta'a, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akanitumia mshenga wake Hatib mtoto wa Abu Balta'a, yakhtubuni lahu, aje kuniposa kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja mshenga wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikamwambia, akitoa udhuru kwa Mtume kwenye jambo hilo. Ameanza kutoa udhuru kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya jambo hilo, na udhuru wake kwa kuchelea kwake kuto kumsimamia Mtume kwa haki zake. Akasema faqultu, nikamwambia Hatib akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna li binta, mimi nina kitoto kidogo kijibinti. Anasema baadhi ya ahli ilm radhi'a, bado kinanyonya. Wa ana ghayur, na mimi nina wivu sana, mimi nina wivu mimi, kwa hiyo sitoweza. Na Mtume nafahamu na wake wengine, anajibainishia mapema kabisa na mtoto binti. Wakati huo huo mimi nina wivu na Mtume, sio kama mimi mke ni peke yangu. Na wengi wanawake hawapendi kushare. Dhahiri, wivu ni jambo la kimaumbile wamewekewa wanawake. Na baadhi ya ilmu wanasema mwanamke akifanya vile vikosa vyake kwa msukumo wa wivu, kwa sababu kuna baadhi ya wakati kama vile anatokwa na akili, baadhi ya wakati kama anatokwa na akili anaweza akafanya jambo kituko kabisa, akachukua sufuria maharage akamwagia kwenye kabati la nguo, afu akamwambia utanifanyaje? Basi unamwangalia. Vijana ambao hamna wake wawili, nataka kuoa, mjipange kwenye hili. Wa ana ghayurun, na mimi nina wivu sana. Hatib alipomfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumweleza udhuru huu wa Ummu Salama, Mtume akasema alayhi salatu wassalam, amma banatuha, ama huyo binti yake, fanad'u Allah an yughniyaha anha, tutamuomba Allah amtosheleze naye apate kwa kuja kumlea, kama kweli alikuwa ni radhia mtoto mchanga, au kama ni binti ambaye ameshakuwa apate wa kumuoa, awe huyo aliyemuoa ndiye anayemjali na kumlinda, anamlea, ndio awe yuko chini ya mikono yake kwa ujumla. Ama suala ambalo limebaki la wivu, ad'u Allah an yadhhaba bil ghaira, mtamuomba Allah amuondoshee wivu wake. Allah ndiye amemuumba huyu Ummu Salama, na katika umbile la alilomuumbia akamuumbia wivu kama wanawake wengine. Kwa hiyo nitamuombea kwa Allah aliyemuumba akamwekea hiyo, amuondoshee wivu. Akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa amebadilishiwa khairi zaidi kuliko Abu Salama. Na Abu Salama alikuwa ni ndugu wa Mtume Muhammad katika kunyonya alayhi salatu wassalam, na baadhi wakasema pia alikuwa ni mtoto wa shangazi yake, kwa maana akamuoa shemeji yake, mke wa kaka yake. Ni jambo linafaa Kiislamu, sio tu kama mtoto wa shangazi, hata kama ni baba mmoja mama mmoja, kaka yako baba mmoja mama mmoja akafariki kaacha mke, waruhusiwa kumwoa, naruhusiwa kwa ridhaa yake mke, kwa ridhaa yake au mwanamke, sio kama wanavyofanya baadhi ya makabila hapa Tanzania, wanarithishana kwa mabavu. Sasa wewe na nini, ameridhia hakuridhia, ama wewe unatakilinda watoto, tukilinda mali za ndugu yetu marehemu huyu, si kwa ridhaa yake. Wataka kuolewa na shemela? Yeye nataka, basi haya. Nataka kuolewa, sitaki. Sitaki kuolewa nyumba moja hiyo hiyo inaolewa na watu wote, sitaki. Ana khiari hiyo. Tumeelewana vizuri hapo? Walhamdulillahi rabbil alamin. Qala an-nabi.